Kuposti matokeo ya Simba kufungwa 4-1, inatakiwa tuwapongeze Simba Sports Club. Kufungwa jana na klabu ya Simba kuposti katika peji zao. Pongezi kwa viongozi wa Simba kuonyesha ukubwa wa Simba. Simba ndio wa kwanza kuleta sikukuu ya klabu Tanzania, Simba Sports Club.
Yaani haya matamasha ya wiki ya mwananchi na Simba Day,
Yeah. Simba ndio timu ya kwanza kuleta mabadiliko ya kimpira Tanzania. Tumebadilisha benchi la ufundi, badala ya kutumia kocha tunatumia manager.
Kitu ambacho kiliwahi kufanyika kabla.
Hakuwahi kutokea Tanzania, hakuna timu ilikuwepo na manager katika benchi la ufundi. The revolution of football. Sisi ndio wenye zamana hiyo. Unapomwongelea Pantev unamwongelea manager wa Simba Sport Club. Ile Simba tunacheza klabu bingwa, tumefungwa magoli mengi makundi.
Nakumbuka AC Vita na
Goli 5. National goli 5, goli ngapi? 10. Football is a science and mathematical. Dunia inavyotaka sasa hivi mpira hakuna cheo cha kocha, cheo ni manager. Kiwanja kilichaguliwa KMC baada ya kufanya research and analysis. Kocha akasema lazima tutumie physical change, kuna kitu kinaitwa expansion, kwamba tupate uwanja wenye mapana makubwa.
Bana, huu ni wakati wa international break, kwa maana ya kwamba ni yale mapumziko, tumepisha mechi za kimataifa. Tunaona kufuzu, kuwania kufuzu kuelekea kombe la dunia. Tumeona timu mbalimbali zikiwa zinaendelea huko. Kwa hiyo ligi katika nchi tofauti tofauti, ligi za ndani kwa maana ligi zitakuwa zimesimama. Hata sisi ligi yetu ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League imesimama kwa sasa kupisha michuano hii. Na nikumbushe Tanzania itacheza dhidi ya timu ya taifa ya Iran. Ni mchezo wa kirafiki ambao utachezwa ni Dubai, ndiko ambako mchezo huu utafanyikia, ni siku ya kesho. Lakini mimi nikaona ngoja nimtafute Mandala ambaye yeye ni shabiki mnazi wa Simba, tuzungumze. Tunazungumza nini? Simba hii kwa sasa ni mpya tunaita, kwa sababu tayari kuna utawala mwingine chini ya meneja mpya Dimitar Pantev. Yeye anaanza kuionaje timu yake? Lakini ukiangalia flow ya timu kwa hii michezo ya kirafiki ambayo amekwisha icheza, na kukumbusha Simba amecheza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Matokeo ya mwisho ambayo mimi nakumbuka kwa haraka yale ya jana, yale ya mwanzo nikumbushe wewe. Mimi nakukumbusha jana Simba alipoteza kwa magoli 4-1. Goli moja la Simba likifungwa na Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini timu hizi sasa kwa maana ya Simba na hata wenzao Yanga wanaelekea kwenye hatua mchezo wa pili ambao ni kuelekea sasa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu hizi zote ni kama zina visanga vya makocha wao. Tunaona hata Yanga kujatulia kwenye eneo la benchi la ufundi pale. Lakini vipi kwa Simba hii ambayo kwa sasa iko chini ya Dimitar Pantev, lakini tunaiona wapi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa ikiwemo hatua ya makundi? Ngoja tumsikilize hapa Mandala ambaye yeye ni shabiki mnazi. Mimi naitwa Rashid Kasim, tufuatilie mazungumzo yangu. Mandala, mimi ninachozungumzia ni Simba mpya chini ya mwalimu tunamuita meneja mpya Dimitar Pantev. Nataka tuzungumze kwanza, uniambie wewe Simba mpya kwanza umeionaje, na twende paka kwenye matarajio na mbinu za mwalimu, ingawa bado ni mapema sana, lakini hata kwa uchache namna ambavyo umeanza kuziona.
Kwanza hii ndio Simba bora kuliko Simba zote kuwahi kutokea. Yaani toka Simba ianzishwe, hii ndio Simba bora. Nadhani unaweza usinielewe Kajenjere, lakini unataka uelewe kwamba hii Simba ndio Simba bora kuliko Simba zote toka Simba ianzishwe.
Mtu atakuuliza kwa nini?
Yeah. Tumebarikiwa kupata timu yenye vipaji vingi, wenye uwezo mkubwa, wenye ability, wenye passion, wenye high performance uwanjani, hii Simba. Na unaweza ukasema kwamba ishawahi kutokea Simba bora kina Chama, lakini pia unaweza ukajiuliza kwa nini Mandala anasema Simba hii bora. Je, hii Simba imewazidi ile Simba kina Chama? Kwa mimi ukinifuata ninaojua mpira, nakwambia Simba hii imewazidi ile kina Chama.
Sehemu gani hapa?
Yaani kwa kikosi cha Simba cha msimu huu ndio kikosi bora Simba ikuwahi kutokea.
Hem, twende hao wachezaji na maeneo yao, alafu hiyo Simba kina Clatous Chama ambayo wewe umeikumbusha, watu wenyewe wanaikumbuka Simba hii ambayo unahitaji hao wachezaji ilionao.
Tuanze kwanza Simba kina Chama, huku tusianze hapa, labda kidogo utakuja kunielewa. Simba kina Chama ilikuwa ni bora na tuliona mna Simba itakuja kuizidi Simba kina Chama kwa misimu yote mpaka tunafikia kwenye Simba hii tunayoiona sasa hivi.
Hakuna Simba ambayo ilimfikia Simba ile ya kina Chama, lakini Simba hii imezidi kuwapita kina Chama.
Ndio mtu atataka kujua imezidi wapi.
Simba kina Chama ilikuwepo Simba ina perform, inacheza vizuri, ila pia iko na madhaifu mengi. Simba kina Chama kwenye makundi mechi mbili. Mechi ngapi? Mbili. Tumefungwa goli ngapi? 10. Mechi ngapi? Mbili. Tunamaliza makundi, Simba kina Chama imeruhusu magoli mengi. Simba kina Chama tunachukua ubingwa, Yanga alikuwa anatembeza bakuli. Simba kina Chama inachukua ubingwa, Singida Big Star na Challenge. Simba kina Chama inachukua ubingwa, Azam FC ya kawaida, haipo Ibenge. Na nisikiliza vizuri. Simba kina Chama anachukua ubingwa, Azam wa kuweka hela kwenye ligi, kwenye mpira. Nisikiza vizuri. Hii Simba inaenda kuchukua ubingwa, Yanga ikiwa ina ubora. Hii Simba hii inaenda kuchukua ubingwa, Yanga ikiwa ina ubora wake.
Inaenda kuchukua ubingwa upi sasa?
Huu hapa ligi kuu Simba hii unayoiona inaenda kuchukua ubingwa msimu huu, Yanga ikiwa bora.
Kusikiza kwa makini sana.
Simba hii inaenda kuchukua ubingwa, Yanga wana Pacome.
Pacome huyu ambaye tumemwona kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast.
Nisikilize ili uone Simba hii bora kuliko kina Chama. Simba kina Chama tunachukua ubingwa, Yanga wanatembeza bakuli. Unanielewa vizuri? Simba kina Chama tunachukua ubingwa, hayuko Singida.
Mwanzo nilikuwa sijaanza kukupata kwa mbali, naanza
Simba ile ya kina Chama inachukua ubingwa, ligi ilikuwepo. Unanielewa hapa vizuri? Haina nini motisha.
Kwamba hatukuwa nafasi ya 5 kwenye ligi bora Afrika.
Na nisikiliza vizuri. Ile Simba tunacheza klabu bingwa, tumefungwa magoli mengi makundi.
Nakumbuka AC Vita na
Goli 5. National goli 5, goli ngapi? 10. Simba hii ina wachezaji wenye ubora pia wenye ability na uwezo. Ujue mpira ni mathematical and science, ndi football.
Unaongea kizungu.
Kitaalamu sasa hapo. Football is mathematical and science. Umeelewa vizuri? Lazima uelewe wachezaji wanatumia passion and ability on the board.
Utawaua.
Mchezaji anatumia nishati kwenye mwili. Mchezaji kuna kitu kinaitwa anatumia effort. Ila binadamu akishazeeka ability and effort decline. Yaani uwezo wake pamoja na nguvu zake zinafanya nini? Zinashuka.
Vinapungua.
Akili inataka, hautaki.
mwili
Simba kina Chama wachezaji 70% walikuwa umri umeenda.
Hebu wataje kama wanne hivi kwenye ile safu yao ya mbele pale.
Tulikuwa tuna beki Onyango, tulikuwa tuna namba 9 John Bocco, Tulikuwa tuna Kagere.
Onyango Joshi.
Hao ukiangalia ulikopo hawezi kuwapa hata miaka mitatu mbele, na ndio maana ile Simba ili kuna kipindi ilishuka ghafla kiwango, wengi mkasingizia Chama kaondoka Miquissone, mlishinda kujua Simba ilishuka kwa sababu ilikuwepo na wachezaji wengi wenye umri mkubwa, kwa hiyo ability ikafanya nini? Ika drop. Leo atumie kidogo ufundi, na ndio maana nakwambia haijawahi kutokea Simba bora kama hii. Sababu ya kwanza Simba hii kwa bora kuwa na wachezaji wenye umri mdogo. Unanielewa vizuri? Yaani unapomwongelea Morris Ibrahim hana miaka 30 mbele ya kucheza mpira. Unanielewa vizuri sasa? Unapomuongelea Soa ana miaka 22 mbele ya kucheza nini? Football.
Jonathan Sowah.
Unapomwongelea Selemani Mwalimu ana miaka 23 mbele ya kucheza nini?
Huyu mwalimu aliyotoka Wydad kwa mkopo.
Unanielewa sasa vizuri? Ukimwongelea Mligo ana miaka 28 mbele ya kucheza nini? Mpira. Yaani Simba hii ina wachezaji wenye damu changa, wana high effort and ability. Hiyo ndio tofauti kubwa ya Simba hii na ile Simba kina Chama. Na ndio maana nimekuambia Simba msimu huu ni Simba bora haijawahi kutokea kwa sababu ina wachezaji wenye umri mdogo, wenye high passion.
Mimi nitakurudia hapo. Hem, tuhamie kwa meneja kwanza, manake unataka kunitisha. Hem, tuhamie kwa meneja.
Meneja tumetumia sasa coordination ya mpira dunia unavyotaka. This is the coordination.
Hapa ndo inabidi nitulie sana kwenye kukusikiliza.
Mtaalamu huo babu. Hapo natumia shule ujue. Leo natumia vyeti leo. Leo situmii tu mdomo, hapa natumia vyeti.
Leo nivumilie, leo nisiwe kutumia vyeti. Kuna coordination kubwa inatengenezwa katika sayansi ya mpira duniani. Sayansi ya mpira duniani haitambui cheo cha kocha, inatumia manager dunia.
Watu wengi hili nadhani watakuwa walifahamu hasa kwenye ligi yetu.
Narudia, this is coordination of football. Yani
Kuna jamaa amepita hapa na kuangalia.
Si utaalamu huo. Shule hiyo. This is coordination of football. Football is a science and mathematical. Dunia inavyotaka sasa hivi mpira hakuna cheo cha kocha, cheo ni manager.
Kwani Yanga hawa wapinzani wenu wa jadi
Tuache Yanga, tunaongelea Simba. Yanga nini hapa?
hawakuwahi kuwa na manager?
Hapa Yanga nini? Hii hapa tunaongelea Simba Sports Club.
Twende.
Duniani ukienda huko Arsenal wana manager wa benchi la ufundi. Ukienda Man City wana manager. Dunia ndio inavyotaka. Simba sisi ndo tunye haki ya kubadilisha principle of football in Tanzania au kanuni za kimpira za Tanzania. Kanuni sisi ndio tunye haki hizo. Haki ya Simba tumepewa sisi dhamana ya kutengeneza mpira, kwamba kila kitu cha mpira mabadiliko, au tunasema revolution of football au development of football. Sisi Simba ndio wenye kibali cha kubadilisha hayo mabadiliko. Sisi ndio tumeleta timu ya kwanza kuleta CEO Tanzania, Simba Sport Club, mfumo ambao unatumika Ulaya tumeleta sisi Simba.
Nani huyo?
Timu ya kwanza kuleta CEO cheo.
Ndio namkumbuka CEO gani?
Wewe tafakari, fuatilia, tutajua tu CEO gani wa kwanza kuja Simba.
Ni South Africa yule.
Watu fuatilia tu. Senzo wa pili yupo, wa kwanza alikuwepo.
Senzo wa pili?
Yule wa pili yule. Wa kwanza jina kanitoka.
Watatukumbusha kwenye comment hapo.
Simba ndio wa kwanza kuleta sikukuu ya klabu Tanzania, Simba Sport Club.
Yaani haya matamasha ya wiki ya mwananchi na Simba Day.
Yeah. Simba ndio timu ya kwanza kuleta mabadiliko ya kimpira Tanzania. Tumebadilisha benchi la ufundi, badala ya kutumia kocha tunatumia manager.
Kitu ambacho kiliwahi kufanyika kabla.
Hakuwahi kutokea Tanzania, hakuna timu ilikuwepo na manager katika benchi la ufundi. The revolution of football. Sisi ndio wenye dhamana hiyo. Unapomwongelea Pantev unamwongelea manager wa Simba Sport Club. Na manager alikuja kwa mfumo, akatumia science of football. Kuna kitu kinaitwa ukisoma physics kinaitwa expansion or expanded. Shule hiyo. Hiyo hatari. Leo sasa nimeamua kutumia kidogo vyeti leo. Mnivumilie. Yule akatumia sayansi. Simba ilitakiwa iame kutoka kwa Mkapa itafute kiwanja. Kuna kitu kinaitwa research and analyze. Manager akafanya research and analyze. Kiwanja kilichaguliwa KMC baada ya kufanya research and analyze. Kocha akasema lazima tutumie physical change. Kuna kitu kinaitwa expansion, kwamba tupate uwanja wenye mapana makubwa, ambao uwanja wa JKT ni mkubwa. Tukiwa na uwanja mkubwa wachezaji wanakuwepo, viwango vyao vinaboreshwa. Na hapa niwasifie viongozi wa Simba kuposti matokeo ya Simba kufungwa 4-1, inatakiwa tuwapongeze Simba Sports Club kufungwa jana na klabu ya Simba kuposti katika peji zao. Pongezi kwa viongozi wa Simba kuonyesha ukubwa wa Simba.
Hapa uliposema kwenye matokeo ya Simba kufungwa goli 4-1 dhidi ya Al Hilal, nimeona maandiko yamekuwa ni mengi, lakini nikuulize
Nimekwambia Simba kuposti kwenye peji kwamba tumefungwa. Simba peji yao imeandikwa tumefungwa 4-1. Ni pongezi kwa viongozi wa Simba na kuonyesha ukubwa. Kuna timu hapa wamefungwa wameshindwa kuposti mechi za kirafiki. Kuna timu hapa wamesara posti kwenye peji zao kwa aibu, lakini kwa kuonyesha kufungwa kwamba matokeo kuna kushinda na kufungwa na kusare, Simba imeposti tumefungwa. Kuna timu zimefungwa. Yanga imefungwa na Singida juzi goli 3-0. Wewe ulisikia? Yanga amefungwa na Singida juzi goli 3-0, wameposti.
Ndio unatuambia wewe.
Yanga ametoa sare na TRA, wameposti.
Ndio unatuambia wewe saizi Mandala.
Unaelewa vizuri. Ni pongezi kwa kuonyesha ukomavu kwamba Simba jana kwa na uwezo asiposti. Na ingebaki tu kama rumors, Simba kafungwa kafungwa, lakini labda ungekuwa juu kwa sababu official page haijapost. Unaelewa?
Matokeo hayo ya 4-1 yanaakisi kiwango sahihi cha Simba ama tuyachukulie tu kama mchezo wa kirafiki?
This is the test. Kuna jambo la kujifunza hapa. Simba kuna vilabu zaidi ya 4 Tanzania vinashiriki michuano ya CAF Champion. Si ndio?
Tanzania CAF Champion yeye 4.
4.
Kwa maana ya shirikisho viwili, Shirikisho viwili na ligi ya mabingwa viwili.
Kimataifa. Ya. Timu pekee walitumia gharama kuikodi timu waje ili tufanye nini?
Yaani timu pekee kukodi timu kutoka nje ya nchi ije tucheze nayo hapa kwa ajili ya testi ni Simba Sports Club peke yake. Yanga hajafanya hivyo, Azam hajafanya hivyo, Singida hajafanya hivyo. Tunatafuta testi. Tunaenda kucheza michuano ya kimataifa, tunatafuta nini? Testi halisi, kwa sababu hii timu ni kubwa Afrika. Tunapocheza nayo tunatafuta nini? Testi. Tuna manager mpya haijui timu, lazima aangalie wachezaji bora na wachezaji wabovu. Jana ilifanyika rotation kubadilisha wachezaji na kufungwa kwa Simba jana ni silaha yetu kwetu sisi. Hata tunasema ni moja matokeo mazuri kwa upande wetu sisi. Kwa kufungwa Simba jana ni furaha kwa upande wa Simba. Ndio mara ya kwanza Simba imefungwa, mashabiki tunafurahi kwamba meneja anaenda kujua udhaifu wa timu, wapi kuna shida na wapi hakuna shida.
Mandala leo una vitu, Mandala leo una vitu, lakini mimi kuna sehemu ambazo na kunukuu na nitakurudia. Mimi nataka twende kwenye michuano ya kimataifa. Simba hii unaiona wapi? Na kwenye kufuzu huu mchezo ambao mnakwenda kucheza na Nsingizini huko Botswana, huko mtamalizana nako. Simba inakwenda ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Hatujui mtakutana na kina nani. Timu unavyoiona chini ya meneja Pantev.
Hii Simba ndio inaenda kuleta ubingwa wa Afrika. Hii hapa. Uamini?
Masai hapa anakuangalia na anacheka.
Narudia.
Masai njoo huku bwana. Masai simama hapa bwana. Wewe simama, simama nyuma Mandala Masai.
Wewe sikiliza, sikiliza.
Wewe simama hapa bwana. Mandala Mandala angalia kamera bwana.
Masai moja sikiliza.
Anakuongopea Mandala.
Hii Simba nakwambia wewe hapa na watazamaji wako wa Kajenjere, waambie Simba anaenda kuwa ubingwa, anaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Sisi Simba tunaenda kutoa matongotongo wa taifa, yaani tongotongo la taifa la muda mrefu tunaenda kulitoa sisi. Ndio Simba hii inaenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Ya meneja Pantev.
Hii hapa hii. Simba tunajua mbinu, tunaingilia wapi, tunatokea wapi. Tupo radhi kutumia gharama kubwa kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa. Na ndio maana tumechukua ile timu kwa gharama kubwa, tunailisha sisi, tumekodia hoteli sisi, ili kwa ajili ya kutupa sisi testi. Kwa nini tukuiona Singida hapa?
Kwani hamna timu nyingine ambayo imeshafanya hivyo kwa?
Jibu swali, Singida haipo? Ruvu Shooting hawapo? KMC hawapo? Kwa nini tuingie gharama tukachukue timu tuigaramikie nje? Tunatafuta ladha, tunataka ubingwa wa Afrika.
Test ile waliowapa Al Hilal ndio test hiyo unaenda kuipata kwenye ligi ya mabingwa.
Ya, kwa sababu kweli ndio test, kwa sababu unapongea Al Hilal ndio katika moja timu kubwa michuano ya klabu bingwa ile pia ipo.
Kwani waki na TRA hawezi kukupa test ya ligi ya mabingwa?
Sijasema hawawezi kutupa testi, lakini kuna kitu kinaitwa experience ya uwanjani. TRA ushawahi kuona wanashiriki?
Namna timu inavyocheza.
Ya, ndio maana hata Azam mwenyewe experience hawana, japo na ukubwa wao ule. Singida yenyewe experience hawana. Timu zenye experience katika michuano ya kimataifa, ya kwanza Simba Tanzania, ya pili Yanga. Yaani hapo hamna shida. Kila mtu anajua hiyo vitu. Timu ya kwanza yenye experience katika michuano ya kimataifa, ya kwanza Simba, ya pili Yanga. Yanga wenyewe wanajua. Kuna baadhi ya mechi Yanga akitolewa anakuambia angekuwa Simba angepita. Wanajua kwa experience aliyokuwa nayo Simba. Umeelewa? Kwa sisi tunatafuta timu yenye experience katika michuano ya kimataifa. Na hii Simba ndio inaenda kuleta ubingwa wa Afrika. Nyinyi hamtuamini waandishi.
Mmeingia wote.
Nilikwambiaga hiyo passport andaa. Andaeni nyinyi passport waandishi.
Sasa hivi tunayo.
Unayo? Kwa sababu lazima tukio hili kubwa la nchi waandishi mchukuliwe wote, mpakiwe ndege za bure, mwende kuiandika habari. Simba anatangaza kuwa bingwa wa Afrika. Wote nyinyi muwepo.
Chini ya manager Pantev.
Ya.
Eh bana, uko kwenye ligi ya mabingwa, kwa tumalizie hapa kutokana na muda wetu. Uko kwenye ligi ya mabingwa Tanzania tumeingiza timu nne kwa maana ya kombe la shirikisho timu mbili, lakini ligi ya mabingwa timu mbili. Hizi timu ambazo ziko ligi ya mabingwa, tuachane hizi ambazo ziko shirikisho, Azam na Singida tuache. Tutazame hizi mbili. Kuna ambayo tunaona inaweza ikamwacha mwenzake akaendelea na safari.
Wewe usimalize maneno. Katika msimu Yanga atakuja kujutia msimu huu.
Katika rudia hiyo sentence yako.
Katika msimu Yanga wataujutia msimu huu.
Kivipi yani?
Simba, sisi umetona sisi Simba. Sisi tukimwona kiongozi, tukimwona kocha, Yanga anamuunga mkono, sio rafiki yetu. Tukimwona kiongozi, kocha au mchezaji, Yanga anamuunga mkono eti abaki Simba, sio ndugu yetu.
Yaani unamaanisha nini? Bado unaongea kwa mafumbo.
Yanga alishindwa kujiuliza kwa nini sisi tuliwaunga mkono bwana Folz asiondoke.
Na wao wakakubali mtego wetu, wamembakisha Folz. Mashabiki wa Yanga wenye akili walikuwepo Mbeya pale, walikuwa wanakwambia tumtaki kocha. Wenye akili timamu, mashabiki wa Yanga waligundua kwamba huyu sio kocha. Wenye akili timamu, lakini walivyoiangalia Yanga yao na wakikompea na michezo ya nyuma kipindi wanacheza, wakagundua huyu sio kocha. Mashabiki wa Yanga wenye akili, si watukani watu, ila nimekwambia mashabiki wa Yanga wenye akili waligundua kwamba huyu sio kocha. Walikompea Yanga yao kipindi inacheza, wakalinganisha na Yanga hii ya bwana huyu Folz kipindi inacheza, wakagundua huyu sio kocha. Tukainuka sisi mashabiki wa Simba kumnadi kocha wa Yanga asiondoke kwamba kocha bora. Uzuri tunashukuru Mungu, Yanga ameingia kwenye mtego wetu, kocha amembakisha.
Bwana Masai, wewe unasemaje?
Shalom, shalom, shalom. Yeah, sasa kwenye timu zetu hii ambayo imeingia hizi ya timu ya tucheze kilabu bingwa, kwa kweli kilabu bingwa ni ngumu kwa ujumla, lakini kitu ambayo naomba, nashukuru Mungu kwa sababu timu zetu zote mbili kubwa ameingia, lakini asilimia kubwa kuangalia, tuseme wachezaji tuangushe sisi, sababu mimi siwezi kupendelea kusema Simba hajafanya vizuri au amefanya hivi. Hapana, wachezaji ndio wanatubeba, sababu mimi sichezi hata kama unapenda timu yangu, sababu mimi ndio timu yangu ni Yanga Africa. Umeelewa vizuri eh? Lakini kwa mimi kama mimi najua tu Mungu ni mwema kwa hizi timu ambayo tunaenda klabu bingwa. Kwa hiyo mimi kitu ambayo naomba timu zetu tuangushe.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na kocha wenu Romain Folz?
Kitu ambayo nakumbusha kocha yetu huyu ambayo kocha, kwa sababu ikimwambia kitu anafanya yake, kwa sababu yeye ndo anaongoza timu. Umeelewa vizuri? Kocha asifanye kitu ambayo sio, kwa sababu kitu ambayo anafanya mimi sijaridhia kwa kweli.
Yaani binafsi haupendezwi na kile?
Mimi Sijaridhia kwa kweli, mpenzi ya Mungu. Lakini kitu ambayo anajisikia yeye kama yeye, siwezi kuamuru kwa sababu yeye ndo anaongoza sisi.
Wewe kidogo nikuelewesha hapo kidogo kwa kitu sio kielewa. Masata na wewe ujue sisi katika mpira tumegawanyika. Kuna watu wanaitwa influencer, alafu kuna watu wanaitwa mashabiki. Mashabiki ni wengi kuliko influencer. Hawazidi influencer kufika 20. Ukiangalia Yanga, mashabiki wa Yanga, acha ma-influencer. Mashabiki wa Yanga wanakuambia yule sio kocha, ambao ndio wengi kuliko influencer. Influencer wanataka shindana na mashabiki wa Yanga, wanakuambia yule ni kocha. Kuna kitu kinatengenezwa, wanataka waaminishe uongo kwenye ukweli. Lakini ukweli uliokuwepo mashabiki wanaona kwamba huyu sio kocha. Na huo ndio ugonjwa katika vilabu vyetu. Ikitokea mtu kaona ukweli, anapoongea anaonekana mbaya. Kumbe yeye ni shabiki, ana haki ya kuongea na kutoa nini? Maoni yake.
Masai, wewe viongozi ukikutana nao leo, viongozi wa Yanga, unaweza kuambia nini kuhusiana na huyu kocha wenu?
Mimi namwambia tu kiongozi ya Yanga Afrika kwamba kocha afanye vizuri, kwa sababu kitu ambayo anafanya atatumisha sisi washabiki. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo mpaka sasa Yanga yako bado haikufurahishi?
Yanga iko vizuri. Tuseme tu kocha mimi sijaelewa kwa kweli, mpenzi ya Mungu. Lakini kocha kama kuna kitu anafikiria yeye bado sijaelewa. Kwa hiyo akiendelea kufanya hizi, anaendelea tuumiza sisi. Na timu akifanya vizuri, amefanya vizuri kwa sababu ya kocha. Kitu ambayo anafanya kocha, anafanya kitu ambayo ni yeye anaona jinafsi moyo yake.
Wanaosema abadilishwe sasa aletwe kocha mwingine.
Hata kama hajabatilishwa, hilo mimi sijafika hilo. Lakini kitu ambayo anatakiwa, kama kuna makosa anafanya, abatilike. Akiendelea kufanya hivi anaendelea, anatoka mapema zaidi. Asiendelee.
Kwamba hatafika mbali.
Hatafika mbali. Kwa mimi kama mimi. Okay.